Yesu asifiwe. Jina langu ninaitwa Pastor Joel Seni. Kwa muda mrefu tumekuwa siko hewani kukuletea mafundisho haya yanayohusu ndoa. Vijana mnapaswa mjifunze mafundisho ya ndoa, yatawasaidia. Na leo nataka tuanzie pale tulipokuwa tumeishia katika mchakato mzima wa kujua mtu ukiwa kwenye mahusiano ya ndoa uweje. Labda tu leo ili nikuandae nikutajie tu vitu vipengele vitatu vya muhimu unapokuwa katika uhusiano wa ndoa, aidha kama mchumba au kama mme na mke, unapaswa uzingatie mambo gani? Tuliishia kwenye swala moja linalozungumzia juu ya the ripple effect, kwamba unapotumbukiza kitu kwenye maji huwa kinaacha mawimbi kwa juu. Sasa kila mtu ndani ya moyo wake kuna kitu ambacho kishatumbukia kabla ya kukutana na mwenzio na kimeacha mawimbi, na yale mawimbi huwa yanaharibu watu. Yale mawimbi huwa yanaharibu watu. Sasa jambo moja ambalo linaloashiria kwamba ndani ya mtu kuna kitu ambacho hakiko sawa, ambalo nataka nilizungumzie ni juu ya mawasiliano. How do you communicate in a relationship? Communication in a relationship ni kitu ambacho ni tofauti kabisa na mawasiliano ya mambo mengine. Lazima ujifunze sanaa ya kuwasiliana unapokuwa kwenye mahusiano na mwenzi wako. La pili ambalo nitalizungumza juu ya problem solving in a relationship, kwamba mnapopitia migogoro ya aina tofauti tofauti mnaitatuaje? Mnaitatuaje? La tatu ambalo ni gumu sana, lakini ndio kila mtu sasa inabidi ufanyie kazi na inategemea unampenda vipi Bwana Yesu akusaidie katika hilo. La tatu na la muhimu ni how to deal with your great depression, yaani mahangaiko makubwa ya moyo ambayo kila mtu anayo. Kwa mfano, nitoe mfano. Mtu ulikuwa unamsihi Bwana, unamwomba Bwana upate mwenzi. Ukishampata mwenzi, wakati unamuomba Bwana ili umpate mwenzi, unatafuta mwenzi, mawazo yako na akili yako yote inaishia katika kuwaza ya kwamba matatizo yako yote uliyokuwa unayapitia huku nyuma, ukipata mwenzi wa maisha yataisha. Ukishampata mwenzi unashangaa ya kwamba kumbe hayaishi, yanabadilika tu sura, yanakuwa tofauti, yanakuwa mapya zaidi. Wakati mwingine unajikuta ukiwa kabla hujaingia kwenye uhusiano wa ndoa una marafiki wengi sana, lakini ukishaingia tu kwenye uhusiano wa ndoa unapoteza marafiki. Unaanza kutengeneza marafiki wapya. Kwa hiyo hiyo ndio ninachomaanisha kwamba ni Great Depression, kwamba unadhani umemaliza hili, kumbe hilo ulilolimaliza linaanza jambo lingine. Nitakuchukua katika ufafanuzi wa haya mambo matatu kwa muda wa kutosha, itakusaidia na utafika mahali utaweza kuishi katika mahusiano ya ndoa yenye afya. Mungu akubariki hadi wakati mwingine. Bye.